Mambo vipi mwana SnS popote pale ulipo, wakati mwingine mzuri kweli huu hapa. Nakwenda kuzungumza na moja kati ya watu ambao walipata bahati ya kuzungumza na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye ziara yake hapa Tanzania ilikuwepo hivi karibuni tu hapa, na baada ya kukutana na kuongea na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan pale Ikulu na kufanya ziara mbili tatu, aliweza vile vile kukutana na wabunifu katika masuala ya teknolojia. Miongoni mwao ambao alikutana nao ni Gibson. Gibson yeye ana kampuni yake inaitwa Waga, na kiukweli ukiangalia zile picha nyingi ambazo zimetumiwa kwenye kuelezea mkutano wa Kamala pamoja na vijana wanaofanya tech, yako ndio imetumika zaidi. Nilikuwa naangalia hapa hizi screenshot, by the way, nisome haraka haraka.
Yeah.
Kuna ile picha ambayo mnacheka sana. Aha, hiyo ndio imetumika sana hiyo kwa Wisconsin State Journal, The Daily Item. Naona hapa, hii hapa ni nyingine, ni zingine sioni hapo. Wahoo Newspaper, The Buffalo News, hizi zote za Marekani. The Washington Times picha yake imetumika. Go, hii si ipi? National Post picha yake imetumika vile vile. Alafu nyingine ni Daily Sun, News Channel 13, Bakersfield.com, kuna WV News, alafu kuna hii hapa ni ipi? Associated Press, kuna WDRB.com, alafu nyingine The Eagle, Yahoo Finance.
Yeah.
Mzee, yani hapa naweza nikascroll mpaka basi. 69 News zote, The East African, zote hizi hapa ni blog na website kubwa za mamedia makubwa Marekani na duniani, ambazo naonesha picha maarufu zaidi hiyo unayoiona hapo, ambayo inamuonesha Gibson na Kamala Harris wakicheka. Mzee, hapo ulimchekesha nini hapa mheshimiwa?
Kitu ambacho huwa naamini katika maisha ya kila siku ni kwamba katika no matter how official you are, you need to live your real life. So hata ukiwa unakutana na mtu very official, hautakiwi ujiandae kumwambia yani vitu very official kupita kiasi.
Rasmi sana, usirasimishe sana vitu.
Yes, kwa sababu na yeye ni binadamu wa kawaida, na yeye kuna vitu anavipenda.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokutana naye, kitu cha kwanza huwa namfuatilia toka muda mrefu, lakini pia namkubali vitu ambavyo anavifanya. Lakini pia kuna nilifurahi kwamba kuona ni mheshimiwa makamu wa rais ambaye anapenda basketball. Kwa hiyo na mimi huwa napenda kuangalia basketball pale ambapo nakuwa free. Kwa hiyo ilitokea coincidence kwamba timu yake pendwa ambayo yeye anaipenda ni timu yangu mimi pendwa, ambayo ni The Warriors, inatoka Oakland, na Oakland na yeye ndo anakotoka.
Ah, timu gani? Aha.
Kwa hiyo tulipokutana, kitu cha kwanza nilikuwa nikimwangalia naona kabisa Oakland kuna timu yangu pendwa. Hebu ngoja nikwambie ufikishe salamu zangu kwamba hebu that's my best team. Kwa hiyo nilianza kwanza kwa kumuintroduce kwamba ni timu ambayo mimi naipenda na my favorite team ni the Warriors ya Oakland. Na yeye akawa surprised kwamba that's my favorite team too. Ulifahamuje hiyo? Huwa naiangalia nikiwa State House. Nikasema yeah, so yani akafurahi kwamba kuona so we have something in common.
Yeah.
Na hiyo mostly huwa inakuwa important, especially unapo catch up na mtu mpya, kwamba how much do you know them? Unajua mara nyingi yeah, nilimstudy na sana.
Ulimstudy kwanza wewe.
Yani nilikuwa na data za kutosha nyingi sana, background alikuwa nani kabla ya hapo. Lakini pia kitu kingine ambacho nilipenda ni kwamba ni mtu ambaye ni friendly. Unajua watu wengi ambapo ukiambiwa unakutana na mheshimiwa makamu wa rais, ni mmoja kati ya watu influential duniani.
Yeah.
Yani ukiwataja watu wale top ambao wana big say kwenye dunia, yupo pale. So wengi walikuwa wanategemea nilikuwa naangalia comments kwenye Instagram, umuombe hela. Yeah, kwa sababu wanaamini kwamba ana hela na it's real. Au yani utoe shida zako kwamba hebu mpe matatizo, yani kwamba sasa tumekutana, hebu sikiliza, sina ya kula.
Utangaze njaa.
Yeah, lakini mimi mostly nilikuwa grateful kwamba ni opportunity ya kukutana naye. I think Let's talk the business, what is here, let's live the real life. Yani how to live a life in 3 minutes. Yani unaambiwa kwamba unakutana naye, una dakika 3 za kuongea naye. Unaongea naye nini? Kwa hali ya kawaida watu wasinge, huwezi kumtania, yani mtu ungeshuka point after point, lakini nikasema let me live my real life. Huwa napenda sana kuwa real, sababu nikifeki mtanikamata tu.
Okay.
Yeah.
That's why picha yako imekuwa viral kokote.
Yes.
Umeniambia kwamba wengi sana wanakuambia like your picture is going viral there.
Yes, kuna sehemu moja wameniambia kwamba katika mheshimiwa makamu wa rais, katika smile ambazo amewahi kusmile, nenda Google katafute picha ambayo amecheka, ile ndo the best so far.
Hiyo ni one of the best.
Yani kwamba ukikutana, yeah, katafute ambayo kacheka kutoka rohoni, you know, from let me tell you from my heart kwamba yani nilivyocheka pale nilicheka kutoka rohoni.
Hamna ya kubiti hii. Yeah.
Unajua we have that experience. Kuna ile tu unaweza ukacheka, nacheka yani kwa sababu I want itokee nimecheka, lakini nilivyocheka pale for sure yani ilitoka rohoni. Hata unajua the best part, watu wanaosoma saikolojia wakiangalia kitu wanaweza kuconclude kwamba this is fake, this is original. Na I'm happy so far that is the most original smile duniani ambayo lipo. Yani ukiangalia unajiuliza, lazima ujiulize kwamba alisema nini.
Yeah.
Like that, yes.
Dai bana, shout out sana. Ni moja kati ya picha bora kabisa zake mwenyewe Gibson, lakini pia za Kamala. Kamala ni mheshimiwa anayependa sana kutabasamu, kufuatilia hata kwenye interview zake anacheka, anafurahi sana. Kwa hiyo hapa alionyesha ile the most powerful smile and laughter kuwahi kuitoa pia katika maisha kama ambavyo wanasema.
Yeah. Smile.
Okay, so ukamwimbisha nini hapo?
Yeah.
Kama ukaintroduce Waga bila shaka.
Yes, exactly.
Yeah.
So the key nilimuintroduce kwamba mimi ni mmoja wa Tanzania ambaye nilimuelezea story yangu ambako mimi nilizaliwa kijijini ambako tulikuwa hamna umeme.
Yeah.
So nakumbuka long ago tulikuwa Iringa vijijini, kunaitwa Ibumila kama watu wamekusikia, au Ihemi kwa ndani ndani.
Wapi?
So wakati nakuwa tulikuwa enzizo wachache walikuwa na simu. Kwa ilikuwa tu simu zikiisha chaji tunachukua simu 5 au 10 zinawekwa pamoja kwenye kamfuko, enzizo mifuko ya lambo, ili hata akipigwa na mvua isinani, anafunga na rubber band, alafu anatoka na baiskeli anaenda mjini kuchaji simu. Kwa hiyo anaenda nazo zote, atazipiga zitachajiwa, kesho atarudi nazo, atapitisha kila nyumba kugawa, sasa simu imejaa chaji.
Yeah.
Kwa hiyo muda huo hizi fun za kucheza magame, kwenda live, kwenda wapi, kwanza vilikuwa ni viswaswadu. So fun, magame ilikuwa game la snake, lile la nyoka, kuna game la kupanga. Kwa hiyo tulikuwa tucheze hivyo sababu tulikuwa na save charge. Lakini kwangu mimi sikuwa comfortable na ile situation kwa sababu nilikuwa naamini I think kuna kitu tunaweza tuka find out. Lakini pia nakumbuka tulikuwa tunatumia vibatari. So jikoni ile unakuta kibatari kimewashwa, ni moshi, kwanza moshi wa kupika, moshi wa kibatari, yani mkitoka huko mnakohoa, macho ni mekundu, ushafika upo jikoni mnalia, yani tena siku hiyo mama anapika wali au nyama, yani lazima uwe jirani pale pale ushuhudie wali unavyoiva.
Yeah.
So sikuwa comfortable pia na mazingira ya vibatari kwa sababu sometimes ilikuwa mkienda kulala ukisahau au ukisinzia kibatari kinaweza kikawaka, ama mishumaa pia.
Yeah.
Mshumaa ulikuwa ukiweka mezani, ukiisha ile nta inakuwa imenata mezani, inaweza ikawasha kama meza ina mbao laini kaungua. Ama sometimes kibatari unaweza kukuta umegeuza blanketi, umegusa pale umeunguza. Na kwetu tulikuwa tunakaa nyumba za nyasi. So nikaona tunaishi maisha ambayo yana riski nyingi sana. I think nilikuwa sina future, lakini nilikuwa naamini kuna sehemu nitafika ambapo sipafahamu. Kwa hiyo nakumbuka nikawa najaribu kuokota okota mabetri, engine mbovu za redio, natoa vifaa, nachomeka. Experiment ya kwanza nilikuwa nachukua mabetri mengi, najua kila kijana amefanya. Unachukua ubao, unafunga mabetri mengi kwa pamoja hivi in series, unafunga wewe, unafunga wewe, unaweka globe.
Yeah.
Ukiwasha ikiwaka una enjoy mwenyewe. So ilikuwa inanipa kwamba mwanga tunaweza kufanya kitu. So nikamuelezea hiyo story, lakini pia nikamuelezea kwa nini nimeanzisha kampuni ya Waga. Nikamuelezea kwamba tuna focus kubwa Waga ni kuwasaidia wananchi wa Tanzania ambao wapo vijijini kuweza kupata umeme mbadala ambao wakiunganisha na solar basi wanaweza kupower nyumba zao, at least waka access information. Unajua tunasema kwamba taarifa zinatolewa kwenye TV. Kama watu hawana umeme, na maanisha hiyo taarifa wataipata. So nikamwelezea kwamba tunajitahidi hata ziara yake ambao wamekuja, watu wa vijijini wanaotumia Waga Power Pack wanaweza wakamuona kwa sababu wameweza kupower device zao.
Yeah.
Lakini pia nikamuelezea future ambao tunayo vijana wa Kitanzania, tuna plan kufanya nini.
Yeah.
Kwa nikamwambia kwa Waga si tuna plan ya kuja kutengeneza the city of Waga, mji ambapo kwenye vision tunaona tutakuwa na mji mkubwa. Kwa hiyo yani kama unavyoingia, unaingia Kibaha, unaingia Moshi, unaingia Kigoma, unaona kibao pale.
Yeah.
Basi kuna sehemu hiyo ambayo ni X, utafika unakutana na bango kubwa, the city of Waga.
Yeah. Waga.
Ukiingia humo ndani, kwanza ukikutana na wananchi wake wote wana pikipiki za umeme. Utaingia humo kuna magari ya umeme. Yani hamna kelele, kimya kimya. Vitu vyote vinafanywa na robots. Teknolojia zote ni kubwa, kuna artificial intelligence kama hizi AIs tunakutana sasa hivi, watu tuna train na ChatGPT.
Yeah.
Tutakuwa na mifumo mikubwa ambayo tumetengeneza wenyewe, na lengo kubwa itakuwa ni mji ambao huo ni teknolojia kubwa lakini uchafuzi mdogo, kwa sababu tuna experience sasa hivi. Mimi ni mmoja kati ya vijana 17 duniani ambao tuna champion sustainable na development goals, na mimi na provide clean na affordable energy, kwamba niwape watu nguvu au umeme ama solutions ambazo hazichafui mazingira. Sasa hivi solutions zilizopo, tuna majenereta, it's perfect, yanatupa umeme lakini yanatoa moshi, unaenda kusababisha global warming, tunakuja kuharibu climate, unakuta sasa hivi tunapata ukame na matatizo mengine. So at City of Waga matatizo hayo yote hayatakuwepo, ila solutions zitakuwepo. So nilivyomwambia hivyo nikaona tena furaha inaongezeka. That was good.
Mzee, kwa bonge ya pichi hiyo.
Yeah, useme hivyo vyote ndani ya dakika 5. Tap.
Ilikuwa tano tu.
No, tuli extend. Yani plan ilikuwa hivyo, lakini jinsi mambo yalivyoenda yakawa yameongezeka.
Yeah.
So I was happy kwamba alipenda na aliuliza maswali magumu.
Yeah.
Yeah, yani I can say she's one among the best leaders who have very high knowledge.
Yeah.
Yani ni kiongozi ambaye akija haulizi maswali ya kawaida, anauliza maswali deep. Yani nipige maswali very technical, siwezi kusema hapa, lakini mpaka nikauliza, yeah, niliyapangua kwamba wewe ni mfanyabiashara ama ni nani?
Yeah. Lakini uliyapangua yote.
Yeah. Yani unanifanyia analysis ya kwa sababu they were very deep kiasi kwamba nikawa impressed kwamba oh, kumbe tunachoongea unakifahamu vizuri.
Eh? Ah.
Unajua kuna raha ya kuongea na mheshimiwa ambaye anajua hicho kitu kiundani. Sababu akaanza kuniuliza vipi betri hizi unazipata wapi, na unatengeneza ajira kiasi gani kwa watu, na unahisi utakuwa una supply ya kutosha, target watu wako umewatarget wakina nani, umetengeneza kuja kunionyesha ama kuna watu umewatarget, umesha contact nao, umeongea nao, what is the future plan? I was like, yeah, here we are talking that.
Kama kwa mbabaishaji lazima uonekane, lakini wewe mzuri, hizo plans zote ziko on table.
Yeah, kama yes, nilijifunza kwamba it's good opportunity when meets a prepared man.
Yeah.
There is where tunapata boom kama tuliyoipata, kwa sababu ningekuwa sijajiandaa, piga maswali mawili yasingejibiwa nini, thank you, then ange log out.
Yeah.
So I'm happy kwamba I was prepared and na yeye akaleta mambo mazuri.
So, hiyo kufika pale ilikuwaje? Mlichaguliwaje?
Okay. So mimi wakati nafanya vitu vyote huwa naamini kufanya kazi na watu. I was a believer to work alone long ago, kwamba naweza nikapambana mwenyewe, lakini nilikuja kufind out kwamba you need people. You need people. Hata it's one fact kwamba if you have a lot of money, una hela nyingi, if there are no people, it doesn't make sense. Imagine where you are a billionaire polini. Just imagine.
Yeah, hamna vibe kabisa.
Yani wewe ni billionaire. Yes, una very high class car, una lot of money, una mansion, ila umejenga katikati ya pori. Kwa hiyo hamna anayekuona. It doesn't make sense. So there's a great need ukiwa na hizo vitu. Hawa watu wa kawaida wana make sense sana. Yani hata uwe billionaire vipi, hawa watu wa chini hawa, yani hawa watu mpaka wale wanaokota makopo wanaozunguka, they make a lot of sense kwenye maisha ya kila siku.
Yeah.
Na ndio maana huwa naamini katika power ya kila mtu. Hata mtu ambaye hajasoma kabisa, by the way, ndio wengi huwa na vibe now because they have things. So mimi wanajitahidi kulink up na watu, associations zilizopo. Kwa mfano tuna TSA, Tanzania Startup Association, ambao tuna Startup zote ambazo tupo Tanzania tumejiunga pale kati kwa ajili ya kuonesha nini tunafanya, lakini pia wao tukiwa na issue zetu binafsi, mimi siwezi kuiface serikali direct.
Okay.
Sometimes huwa serikali inatakiwa kuongea na entity ambayo iko well fabricated na uongozi mzuri. So mimi nikiwa na issue zangu naongea nao, then wao ndo wanaenda kutupresentia kule kama kuna sera ya kubadilisha. Unajua mimi sina muda, sometimes unaweza kukuta mimi sijui sera zote. Kuna vitu vingi. Wewe kuto kujua sheria haikupi uwanja mzuri wa kuvunja sheria. So wewe leo hata kama ufahamu kwamba Ikulu uruhusiwi kupiga picha, wewe nenda kapige. Afu ambie wale walinzi wa Ikulu, "Ah, nilikuwa sijui hapa."
Utakiona.
Yes, so sisi huwa wanatusaidia kuhakikisha hata tusivyovijua wanatujulisha na kutuunganisha. So katika kushare kazi zangu na watu tofauti, nilifanikiwa kukutana na Forward Accelerator ambao walinipa mafunzo ya biashara kwamba Gibson, wewe unatengeneza vitu, ila kuna maisha baada ya kutengeneza. Ukitengeneza hivi usipoingia vizuri sokoni, basi unaweza ukapotea. Kwa hiyo akanielekeza jinsi ya kufanya hivi vitu. Pia nikawa naendelea kupost vitu vyangu Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na LinkedIn. Sasa LinkedIn bwana, mwaka jana nafikiri ndo mtandao ambao nilikuwa naongoza kuwa na engagement kubwa kuliko yote. Kwa sababu kwa mwezi unakuta nimetembelewa na watu 100,000.
Ah.
Yani watu ambao wameview my posts, insight zile 100,000, 120,000.
Yeah.
So wengi nilikuwa nikipreview wanatoka, siwezi kutaja makampuni, lakini makampuni makubwa duniani.
Yeah.
Sasa nikawa najiuliza hao watu wanatafuta nini? Kwa sababu LinkedIn uzuri nililipia premium. So naweza nikajua nani kaniangalia na kaniangalia yeye anafanya kazi wapi, na inanipa hizo insight. Ikanipa mwanga kwamba kumbe kuna watu kutoka Marekani wengi pia walikuwa wananifuatilia sana. Na mwaka jana pia nilifanikiwa kufanya kazi na kampuni moja Marekani ambayo inaitwa The Volta Foundation. Mimi ni mmoja kati ya Waafrika pekee tuliohusika kuandika ripoti ya betri ya dunia.
Ah.
Yes, hiyo ripoti huwa inaandikwa na makampuni makubwa kama Tesla, Rivian ambao wanatengeneza magari ya umeme, lakini pia LG, Panasonic wanaotengeneza betri, kuandika mwenendo wa betri na perception ya dunia nzima.
Yeah.
Sasa kwa miaka 3 iliyopita hakuna Mtanzania ambaye ashawahi hata kuhusika kwenye kuandika wala hata contribute. So nakumbuka last year nilifanikiwa kukutana na engineer Walter Minja ambaye anafanya kazi Tesla.
Yeah.
So nilipokutana naye, Mtanzania, ndo Mtanzania pekee by the way ambaye yuko pale.
Tanzania.
Yeye akanilink nao kwamba hebu Gibson, kama kweli upo serious, ongea nao watu, kuna vitu unaweza kujifunza. So tukawa tunafanya vikao kila wiki, tuna share. Kwa mfano mimi nikawa na share nao Tanzania ni betri tunazitumiaje, tunazitrash vipi. I was sharing my story na nikafanikiwa kucontribute kwenye report ambayo ilitoka mwaka jana, ambayo report hiyo lengo kubwa inaonyesha betri zinatengenezwa kwa kiasi gani, zinatumika kiasi gani, maisha baada ya betri zikifa tunazitreat vipi, what is the future of battery. Brother, future ni kubwa, siwezi kuisema sana zaidi, lakini kuna makampuni yana teknolojia za betri ambazo miaka 5 mbele zikija kutoka, yani wote tutakaa kimya, kwa sababu people are in the ground making stuff. So wakati nimeshare all those, nilipata email kutoka moja kwa moja the White House, wakawa wameni-invite kwamba Gibson, yes, kwamba pap, yes, the Gibson hivi na hivi.
Ah. Email kutoka White House inaingia hivi pap.
I think it's more, some stuff are more confidential, lakini nikaambiwa tu kwamba tutakuwa na visit kutoka kwa mheshimiwa, so unaweza kushowcase kazi yako.
Yeah.
Mimi ni nani nikatae kwamba niambie I'm busy.
Yeah, haiwezekani.
Busy doing what? Yeah, so nikashukuru kwa opportunity hiyo. Yeah, kwa hiyo siku ilipofika nikahakikisha na package ya vitu ambavyo ninavyo, nimejiandaa kiakili, kimwili, kiroho na nimekula vizuri. Nikafika, then what happened nafikiri wote sasa ndo tukaona pale.
Okay, so kwa hiyo hizi hapa ni moja kati ya vitu ulikuwa na kwenye meza pale kwa Kamala niliona Waga always on craft.
Yeah. Exactly. Yes.
Hii hapa ndio kama tagline yenu yako, sio?
Yes. Yeah, kwangu ya.
Okay. So hizi ni nini hizi?
So hizi ni moja kati ya product zetu ambazo tunazitoa. Hii inaitwa Power Pack Mini. Mini kadogo, ambako target market tuna target wafanyabiashara wadogo wadogo. Kuna wafanyabiashara Hii.
Inatumia nini? Ina power wake inatoka wapi?
Okay, hii inachajiwa na solar.
Solar ni ya, oh, solar.
Yes, ni ya solar. So hapa husiki na umeme kabisa.
Ah.
Kwa hiyo tunachokifanya, tuna hiyo taa hapo.
Okay.
Ukipita barabarani, barabara zote nafikiri, utakuta kuna watu wanauza samaki, matunda na vitu tofauti tofauti jioni.
Yeah. Yeah.
Na wale watu nilikaa chini nikaona solution kubwa, baadhi ya sehemu wanatumia majenereta. Kwa unakuta kuna kontawa mmoja anamiliki jenereta yake kubwa, kalifunga sehemu, kapiga wiring chwa mpaka mwisho. Kwa kila mtu ana taa.
Yeah, ninatoa pale.
Halafu inatoa pale kwenye ile generator. Kwa ataliwasha kule, atajaza mafuta, wale wote watalipia 1000 1000 kwa yule jamaa.
Yeah. Mwenge naonaga sana hizo. Ndio wanafanyaga hivyo.
Yeah, that's the price. Wanafahamu, hata wakiangalia interview watajua tu hichi ndo wanachofanya.
Ehe.
So wanatoa shilingi 1000 kwa siku. Kwa hiyo yeye atakusanya zile bukubuku zote, atajaza tu mafuta yake 3000.
Eh.
Yeye anamiliki generator, basi it is their business. Lakini mimi kama kijana na kiongozi wa Umoja wa Mataifa tunakea sana kuhusu swala la climate, kwa sababu sio vizuri kutatua tatizo la leo halafu kesho watu wafe njaa. Ni kwa mfano wewe ukaona labda leo labda huna nguo nzuri, ukatafuta hela yako ukaenda kununua kiatu cha 300,000, ukanunua nguo full set 700,000, ukanunua suti ya 800,000, halafu ukapendeza, halafu familia yako ikalala njaa. So always huwa tunaweza ku think of sustainability mbele, maisha yatakuwaje. Hivi unajua generator moja ambayo tunalitumia sasa hivi linatoa moshi ni mchache sana kwa macho, lakini ukijumlisha carbon dioxide inayokuwa inatoka kila siku, baada ya miaka 30 huko juu kutakuwa kumejaa moshi, ozone layer itakuwa imeharibika. Kwa hiyo joto litaanza kuongezeka, tutaanza kupata ukame, ndo tutaanza kupiga maombi, tutaenda makanisani. Ni sahihi tunachokifanya, lakini kuna muda tuwaze kwamba tusisababishe matatizo wenyewe afu tuanze kumkimbilia Mungu kwamba samani Mungu, tumekosa mvua mwaka huu. Ni sisi wenyewe ambao miaka 10 iliyopita tulikuwa tunawasha majenereta, tunatumia koroboi, tunachafua mazingira, afu miaka 10 mbele tunarudi sasa. Ni kwa mfano mimi leo hapa nikawa nachukua hela zako natumia ovyo, afu miaka 10 mbele nakuja, blaza, samani, naomba nisaidie tena hela, wakati previously nilikuwa natumia ovyo. So huwa tunapenda kuwaza mbele. Kwa waga tulipowaza tukaona hawa watu wanahitaji solution ya mwanga. Ile solution ya mwanga wanaoipata safi, lakini tatizo lake moja inatoa carbon dioxide. So tuwaletee solution ambayo ni safi. Ndio tukawatengenezea hizi mini power pack ambazo humu ndani kuna betri za laptop ambazo zimekufa. So tunachofanya sisi tunaingia Machinga Complex na Kariakoo, tuna vijana ambao wanakusanya hizi betri.
Aha.
Ajira yao ndio hiyo sasa hivi. Kwa hiyo vijana wanaotafuta ajira, wengine wamefanikiwa kupata hapo. Wakikusanya hizo betri wanaleta kwenye ofisi yetu, tunavunja, tunazi process ndefu, baadaye ndo tunakuja kutengeneza product kama hii. Kwa wafanya biashara tunachofanya, tunampa taa pamoja na hii power pack, anaining'iniza tu pale, alafu anafanya biashara yake. Kwa hiyo kuanzia ile jioni anapiga mpaka usiku. Akimaliza, kuna mawakala wetu ambao wapo sehemu tofauti, anachukua hii power pack na taa, anamrudishia wakala. Kwa hiyo analipa shilingi 500.
Ah.
Kisha mlipa 500, wakala anamwandika jina, anaimark battery, anaichaji tena. Kwa hiyo kwa wakala pale tuna panel ya solar na mfumo mzima wa kuchaji ambao wote tumeutengeneza wenyewe. Then yeye anaendelea kuzichaji, zikijaa anasubiri hiyo biashara kesho. Kwa hiyo wakala anakuwa nazo kama 10 hadi 15, 20 kutokana na namba ya eneo ambayo yupo, anaendelea kuwasaidia wafanyabiashara.
Wow. So hizi unazo ngapi?
Hizi kwa sasa hivi tumefanya production ya zipo 200.
200.
Yes, lakini ambazo tumezifanyia pilot sokoni tulipeleka 20. Yes, ambazo tulipeleka Buza. Kwa kuna wateja ambao wanazitumia, wameshatupa feedback, kitu gani wamekipenda, kitu gani wanapenda kiongezewe. Kwa hiyo tunaziimprove hizo feedback walizotupatia, halafu tunakapokuwa sasa tunaingia sokoni tunawapa kitu ambacho kimematch mahitaji yao.
Na hivi vyote umetengeneza wewe?
Kila kitu unachokiona, kila kitu, like the design is from my head. Yani nilikaa siku nawaza ikaje hii betri, nakaa, yes, nika brainstorm, nikachora kwenye daftari, nikaenda kwa mzee wa graphics kwamba nataka betri yangu mbele kuwe hivi, huku kuwe hivi, huku kuwe kuna number descriptions ziwe hizi.
Yeah.
Akatengeneza visualization, alafu baadaye tuka print, then tukaweza kutengeneza kila kitu.
Na hili nini?
Sasa hii ni power pack kubwa ambayo nayo ndani kuna betri za laptop hizo hizo tumeshazi recycle zipo, lakini target ya hii ni sehemu mbili.
Aha.
Mfano sisi wa mtaani, nafahamu kama wewe umeme ukikatika huwa inakuboa sana.
Ah, inakata sana.
Yani inakata, especially unakuta tupo kwenye interview hivi, kuna kazi nafanya, umeme ukakatika.
Yeah.
Ama sometimes inakera sana, upo live, una Zoom meeting, especially mimi huwa nakuwa na vikao na watu wako nchi tofauti, so time zone tofauti, unakuta ni usiku sana.
Okay.
Mimi umeme ukikatika na wifi, so wifi inakata. Kwa maana hiyo hata taa zitazima, so unakuta kila kitu kimekata. So nimetengeneza power pack ambayo kwa watu wa mjini, kwa mfano una geto lako ama kwenye mageto kuna ile shida ya umeme ukiisha, unakuta mwenye zamu ya kununua umeme amenunua mshumaa, ama kama pipi akiona ni zamu yake umeme umekata, unakuta ka request Bolt, huyo kidimu huyo anaenda kula bata sehemu, kwa sababu anajua huku ninyi ndo mtapata shida.
Anasema.
So hii pia inaweza kusaidia kuangalia TV. Kwa hiyo kuna port hapa tunaweza kuchomeka.
Unaweza ukanyanyua tu kwenye kamera kule tuone.
Yeah. Yes, so
Okay. Ah, mpaka USB hizo naona.
yes, kwa hiyo kuna sehemu za USB tatu.
Aha.
Kwa hiyo kama mpo ghetto, mnataka mpo watatu, mmekaa mnafanya kikao chenu, mnaweza kuchomeka simu zenu zote hapa, zitachaji na pia inaonesha baa ngapi zimebaki.
Aha.
Lakini pia kuna port hapa ya kuchaji na solar, so kama una solar panel unaweza kuichomeka. Lakini kama wewe unataka kutumia umeme wa kwako, tuna adapter special ambao unachomeka kwenye adapter, unaichaji pia hapa. Alafu hapa kuna voti 12, kuna watu wana vifaa vinatumia voti 12 direct. Kwa unaweza kuchomeka ukatumia.
Okay.
Kama unahitaji voti 19 pia unaweza kuchomeka hapa pia ukaitumia. Na hapa sasa ndo sehemu ya umeme. Kwa hiyo hapa unaotoka ni umeme wa kawaida wa nyumbani, volt 220. Kwa hiyo kama una extension unaweza kuweka extension, ukachomeka laptop yako, ukachomeka taa zako, ukachomeka wifi, na wale wa magetoni tuna feni zile za kusimama, ukachomeka feni ukaendelea kufanya kazi zako vizuri kabisa kutoka kwenye power pack.
Ah. Hii ina ikichajiwa inakaa muda gani?
Kukaa kwa muda, mara nyingi hilo swali huwa linakuwa halijibiwi.
Ah.
It's not common. Ni kwa mfano nikuulize swali, ukinunua umeme wa buku unakaa muda gani? Inategemea umewasha nini. Kwa sababu ukinunua umeme wa buku kawasha AC, wenye AC wanafahamu.
Yeah. Faster.
Yes, au ukinunua umeme wa buku alafu ukachemsha mayai kwa kutumia lile jagi la umeme au yes.
Yeah. Let's say unayo hii hapa. Nawasha TV,
Yes. Simu.
vitu vya simu na nini.
Yes.
Siweki AC wala friji wala nini, vile vitu vya kawaida.
Exactly. Yes. So kwa test ambayo tuliifanya kwa kuna purpose mbili. Ukiwa mtumiaji mkubwa tunaweza kukudesignia kubwa ikamatch mahitaji yako.
Yeah.
Lakini kwa hii ambayo unaikuta tayari ina specification zetu, kwa hii tunaweza kuangalia TV masaa 4.
Ah, okay.
Tunategemea wewe, kwa mfano umeme umekatika na kuna kitu cha muhimu ulikuwa unafanya, basi within masaa 4 umeme utakuwa umerudi. Lakini pia kwa mfano wewe una nyumba yako tunataka kuwasha taa, unataka kuchaji simu na kutumia feni, unaweza kutumia mpaka masaa 14.
Ah.
Kwa hiyo kwa mfano umekatika saa 2 usiku, saa 12 jioni, basi unaweza kwenda saa 12 asubuhi na kwa masaa 12 mpaka saa 2 asubuhi, basi hapo ndo itaisha, ambapo jua linakuwa lisharudi, unawasha sola, unaweza kuchaji. Lakini the best part ni kwamba waga tuna design. Kwa hiyo sisi ndo tunaamua iwashe nini kwa masaa mangapi. Kwa hiyo sasa hivi tupo na team, tuna strategize kuangalia tutadili na wateja wetu vipi. Lakini kwa maoni ambayo tumeyakusanya, wateja wengi wanapenda kutuambia wanachotaka. Kwa hiyo sasa hivi sisi tuna uwezo, wewe ukatuambia Sky, ukasema na taa tatu na TV hii ina wati ngapi, sababu wati ndio inayotuambia, sio nchi. Mtu TV nchi ngapi inaweza kuwa na wati tofauti. Unatuambia wati hizo, unatuambia una taa ngapi, una simu ngapi, halafu tunakupigia mahesabu, alafu unatuambia wewe nataka ikae masaa 15. Kwa sisi tuta design power pack yenye size ya kwako wewe kutokana na vifaa, sababu nyumba zote hazipo standard.
Yeah.
Kila mtu ana vitu tofauti, lakini the basic ya ufanyaji kazi ndo huu hapa.
So hiki umetengeneza mwenyewe?
Yeah, nimetengeneza mwenyewe kuanzia the technology part, nime spend miaka mingi.
Yeah.
Jua, yeah, hii idea ilianza 2009.
Kufika hapa.
So ukiangalia mpaka 2019 miaka 10, then mpaka sasa hivi it's around miaka 13. So huwa ina take time kwa sababu innovation is not easy. Yani ukifanya innovation unahitaji kuwa na data na unahitaji kuwa umetest sana na kuweza kuprove. Kwa hiyo tumetengeneza Tofauti, watu wametoa comment mbaya, tumetengeneza shape tofauti, size tofauti, mpaka tulipofikia hapa tunaona sasa hivi ndo tunakaribia kabisa kufanya improvement za mwisho, tuanze kufanya production sasa ya kuweza kuingia sokoni.
Okay.
Yeah.
Ilaze sasa. So, uko tayari kukijiangalia kufanya uzalishaji wa kitu kama hiki labda in the next few months ama miaka? Uko yani ukoje status ya kuweza kufanya mass production?
Yeah, so status. Yeah, so sasa hivi tulikuwa tunapambania sana kuhakikisha teknolojia inakuwa iko standard, kwa sababu kitu chochote kabla ya kuingia sokoni, it's not good ukarush to the market, sababu wateja wana tabia ya kusema lete, ukiwaletea kibaya, mbovu
Yeah. Kwa mfano, najua kila mtu ambaye amesikiliza hii hapa anatamani hata kesho aweze kupata mzigo.
kabisa, kesho awe nayo. Yes, so kwa sasa hivi tupo very limited kwamba we have not yet started kufanya production ya mass production ya hizi, lakini with the timeline ambayo tunayo na timu ambayo tunayo hapa na baadhi ya watu wapo UK, tunategemea kufikia mwishoni mwa mwaka huu tutafanya official launching ya products 100 za Power Pack.
Ah. Yeah. Products 100.
100, yes. Kwa hiyo tutakuwa na Power Pack zetu, yes.
Hii na zingine 98.
Yeah, no, not different kinds, no.
Aha.
Power Packs 100.
Ah.
Yes. So it's the same.
Power pack hii ndio power pack.
Yeah, hii ndo Power Pack.
Hii ni ah.
Hii Power Pack mini. Yes, hizi tayari zipo 200 zipo na watu kadhaa ambao wanahitaji tunaendelea nao.
Okay.
Ila hizi kubwa kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Rais ndo alikuwa wa kwanza kuzigusa.
Ah.
Yes, so it was like opening. Kwa maana hiyo wateja ambao sasa watahitaji ndo tutaanza kuwafanyia coverage ya kuwapatia Power Pack wanazozihitaji na tutawauzia.
Ah.
Yes.
So, sasa hivi una operate vipi? Kuna wakati ulishinda shinda baadhi ya
Awards.
awards na zingine zilikuwa za pesa vile vile, unapata chochote?
Yes. Ni sahihi, yeah, zilikuwepo.
Okay, kama ngapi?
Za pesa zilikuwa 3.
Aha.
Yes. Alafu hizi zingine ziko more than 15. Yes. Ka awards ambazo nimezipata, kwanza mimi kabla ya hapa nilikuwa nafanya kazi Tanga. So nilikuwa manager wa kituo cha sayansi. Nilikuwa nawasaidia vijana wa Tanga kuweza kuaccess teknolojia, kuweza kujifunza masuala ya sayansi, teknolojia, engineering na mahesabu. Na nilienda pale kama manager. Kwa hiyo nilihusika kwenye kujenga kituo, nilihusika kwenye kutengeneza
Hiyo ni baada ya kuhitimu chuo DIT.
DIT, yes.
DIT umesoma nini?
Electrical engineering
Degree sio?
diploma.
Diploma.
Nimesoma diploma tu, yeah.
Ah, okay. So ukapata kazi Tanga.
Yes. Nikapata kazi Tanga, yes. Kwa hiyo nilipoenda pale nilikuwa lengo kubwa ilikuwa ni kukiandaa. So kituo kilikuwa kichwani kwenye wazo. So lengo ilikuwa ni kukihamishia mjini pale. So tulianza kwa kutengeneza partnership na serikali ya Tanga City Council, kuongea nao, kuwaelewesha kwamba hili ndo lengo tunalotaka kufanya, hiki ndo kitu tunataka kukiachieve. Halafu kuangalia area zipi tunaweza kufanya partnership. Kama mwanzoni nilivyosema, huwa naamini katika watu. So hata pale ilikuwa watu ndo wa muhimu, kwamba sisi sawa, kuna serikali lakini kuna wananchi ambao ndo watakuwa wananufaika. So tulichoanza kufanya, tukaanza kuzunguka mashuleni. Kazi yangu ilikuwa ni kuandaa curriculum, vitu vya kufundisha, na ilikuwa ni kufundisha walimu. So nilifanikiwa kufundisha walimu zaidi ya 80 wa shule za primary na sekondari jinsi ya kufundisha sayansi kwa njia rahisi. So walimu wanafahamu kufundisha na wanafanya vitu vizuri, lakini mimi nilipata training kutoka Switzerland. Kuna science center inaitwa Technorama, ambao walinifundisha jinsi ya kufundisha sayansi kwa njia rahisi. Unajua sayansi bwana ni ngumu, hesabu ni ngumu dunia, hiyo ni imani tu. Lakini ukiwa umebahatisha kupata mwalimu mzuri, brother, yani ni hesabu ni somo rahisi. Kwa mfano mimi somo rahisi kuliko yote duniani, physics, chemistry na biology. Yani hao nilikuwa sisomi. Yani nikiangalia tu kitabu I know, yani.
Yeah.
Yeye unafungua kwa mfano topic ya umeme.
Yeah.
Kwanza unaona umeandika vitu shallow. Yeye unaona mbona kuna madini hapa hayapo, kwa sababu nilikuwa interested kwanza nilikuwa na walimu wazuri.
Yeah.
Yaani mwalimu anakufundisha mpaka unajisikia la unamwangalia usoni kwamba hey, wewe mbona ukuwepo toka zamani? Yes, kwa hiyo nilikuwa nawasaidia pia walimu jinsi gani watawasaidia wanafunzi wao, kwa sababu impact kubwa Mwalimu akijua jinsi ya kufundisha kwa urahisi, mwanafunzi ndo ataelewa kwa urahisi zaidi. Kwa baada ya hapo tukazunguka pia kwa wananchi kufanya outreach. Kwa tulikuwa tunazunguka mitaani tunawaelezea sayansi, yani ni kama utani utani, lakini it was real, kwa sababu wananchi pia wakaanza kupenda hilo somo la sayansi. Baada ya hapo ndo nikapata training jinsi ya kutengeneza exhibitions za ndani.
Mm.
Kile kituo ukiingia unakutana na experiment tofauti, kuna miujiza, yani kama miujiza fulani unafanya yani unaona kama ni vitu vya ajabu, lakini ilikuwa ni rahisi kwa sababu mimi nilifundishwa kwa urahisi. Kwa hiyo hivyo vitu vilifanyika Switzerland. Kwa hiyo ikawa sasa mimi kazi yangu ni kuvitransform vije Tanzania.
Mm.
So nikafundishwa, afu mimi kazi yangu ilikuwa kuwafundisha mafundi wa kawaida wa Tanga. So ikaanza kwa mafundi mbao, naenda sikiliza fundi mbao ufanye hivi na hivi, nakwambia mimi sielewi, namwambia sasa sikiliza.
Yeah.
Wacha kufanya, hebu chonga ubao kwa shape hii. Umeshachonga yeye niite. Haya. Haya unganisha huko. Kwa hiyo yeye anaunganisha kitu hata ajui ni nini anachokifanya. Mwisho wa siku walifanikiwa kutengeneza exhibition kali.
Mm.
Yaani vifaa vikali ambavyo yani vinafanana kabisa ambavyo viko Switzerland kwa maelekezo ambayo niliwapa. Alafu baada ya hapo ndo tunashukuru Mwenge ulipokuwa unakuja mwaka 2021 ndo ukafungua, ule ulikuwa mradi wa kwanza kufunguliwa na Mwenge. Ndo baada ya hapo vijana wakaanza kuja, wanajifunza, wanaendelea vitu tofauti. Baada ya hapo sasa ndo nikasema I think it's time ya mimi kufanya kazi yangu. So ilipofika mwishoni mwa mwaka ikabidi niache kazi. So nikasema naondoka, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kukaa ghetto, kuanza kujitafakari.
Mm.
So nilipotoka Tanga, nilitoka mwezi wa 12. So nilipokuja Dar nilikuwa nakaa Bahari Beach. Na nilipofika pale nimekaa ndani kwa muda wa miezi 4. So kutoka Januari mpaka mwezi wa 4 sijawahi kutoka.
Mm.
Yaani hamna mtu alikuwa anajua niko wapi.
Uko ndani tu.
Yeah, hamna mtu aliyokuwa, wote waliokuwa wanaangalia Instagram walikuwa wanajua niko Tanga kwa sababu ndo posti za mwisho wameziona huko. So wanaassume.
Ehe.
Alafu wa Tanga wanajua niko Dar kwa sababu wanajua nilikuja Dar, ila hawajui nafanya nini na nini naendelea, kwa sababu nilijifunza kwamba maisha ni kile kitu tusichopost.
Mm. Kweli.
Yaani kitu chochote tunachoposti uongo. Yeye ukiona mtu ana snap chakula, hicho mara moja moja. Kwa sababu kama umezoea, kwa nini au snap wali maharage? Yeah.
Ehe.
So nikagundua kwamba maisha ni baada ya kupost.
Yeah.
Yaani baada ya posti zikishaisha, ukishatulia za blaza, wewe ndio maisha yako hayo.
Ndo naishi sasa.
Yes, so
Kwa ukachuna tu ndani miezi 4, unafanya nini?
yes, nilijiisolate kwenye social media, especially kupost, lakini pia nilijiisolate na marafiki kwa sababu niligundua marafiki wengi tunao kwa sababu kuna kitu wanapata kutoka kwetu.
Eh. Mm. Mhm.
Siku tunapokuwa tunaumwa au tuko busy wanatuacha. That's it.
Mhm.
Yaani kuna marafiki ambao wapo kwa sababu wanajua Gibson nikimtafuta nitarecover account, account yangu Facebook itakuwa, atanisaidia kufanya promotion, akiposti watu wataona, akifanya hivi ndo wapo.
Mm.
Sasa I learned hiyo kwa sababu kuna kipindi niliumwa.
Mm.
Yes, kuna kipindi mimi ni IT na nashikilia account, nilikuwa nashika account za watu wakubwa hapa Tanzania, kuinclude wasanii, watu mashuhuri hivyo.
Okay.
Sasa kuna siku nilikuwa natoka saloon naenda kunyoa somewhere panaitwa Mkwabi Tanga.
Mm.
Wakati natoka nikakuta kuna vijana kama wapo upande wa pili wa barabara.
Mm.
Kwa mimi nilivyoona kule mimi nikahamia upande huu, kwa nikawa natembea, halafu sehemu nayoenda kula wanaopafahamu Mkwabi, yani ni mjini kabisa, ni lami. Kuna Nyumbani Hotel then Mkwabi. Nikakuta wale jamaa wanavuka lami.
Mm.
Na mimi nikaanza kuongeza speed ili nipite haraka nisikolaidi nao. Nikakuta naongeza speed na wao wanaongeza. Wale jamaa wakanikamata.
Mm.
Wakaniambia lete simu.
Wezi wale kumbe.
Yes. Wakaniambia lete simu. So the question was, kwa nini wanataka simu? Na simu yangu ilikuwa ina accounts nyingi. Yani at that point in case wangeweza kulogin wangeposti ujinga.
Yeah.
Yani nchi ingesimama kwa sababu ni watu ambao yani kila mtu akiposti ana watu zaidi ya milioni 5, 6. Kwa hiyo watu wangeona, so ingekuwa big case kwangu. So mimi sikuruhusu ile simu kuchukuliwa. Kwa hiyo walichokifanya wakaanza kunivuta. Kwa walivuta wakachana nguo zote ambazo nimevaa juu.
Mm.
Alafu wakawa wanaingiza sa mikono mfukoni. Kwa hiyo the fight ambayo nilikuwa nao ni mimi wasichukue tu simu.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo katika kujivuta nikafanikiwa na mimi kuweza kupigana nao ngumi.
Mm.
Kumbe hilo lilikuwa ni kosa. Kwa baada ya kuwapiga ngumi, kumbe walikuwa na mapanga.
Ah.
Kwa hiyo kutumia mapanga kwa sababu waliniona ni soft.
Yeah.
So Baada ya kupigana nao ngumi wakaanguka. Walipoamka yule jamaa alitoa panga mgongoni.
Mm.
Kwa akaanza kunipiga mabapa, akaanza kunikata sasa serious. Kwa mfano ukiangalia mikononi hapa nilikatwa, yani kwa mfano hapa walikata huu mkono mpaka ndani.
I see. Mm.
It's like now siwezi kunyanyua vitu vizito.
Okay.
Nafikiri pia ili ni inspire kufanya kazi serious nipate hela ili nisiwe nafanya kazi maybe za kutumia nguvu zaidi.
Mhm.
So walinikata, wakanikata mgongoni, yani walinipiga sana.
Yeah.
Nilichokifanya ikabidi nipige kelele. The question ilikuwa nimpige kelele nakuta watu hawasogei kwa sababu na wao wanaogopa kwamba itakuwaje. So kuna kama mteremko sababu pale ni baharini, ndio akawa wananivuta nafikiri kunipeleka upande huo.
Mm.
So pale na mimi nikaona kabisa hapa, yani I think hapo ndo nipoamini brother, kufa kupo.
Mm.
Trust me, yani sasa hivi tunaweza kuongea hivi. Mimi ninachoamini naweza nikatoka hapo nje nikafa chap, yani tumemaliza tu hivi nikafa, sababu hiyo kitu ilitokea ndani ya dakika 5, sio yani hiyo, yani dakika 5 tu.
Yeah.
Hivyo vitu vyote vimetokea, nimekatwa, wametaka kunivuta kule. Nikaona the only solution, wenye magari wanapita. So nilijifunza vitu vingi at that point.
Mm.
Unapigwa hivyo, watu wanakuja na magari wanapita, yani na wao wanaogopa kusimama kwa sababu maybe it's for their safety.
Wanakuangalia. Yeah.
So kwangu ilichofanya ikabidi nijivute nijilaze barabarani kwamba sasa hata gari wewe upiti, kama unaona basi nigonge.
Mm.
Ila lengo ilikuwa ni simu wasichukue.
Ni saa ngapi hiyo?
Ilikuwa ni saa 4. Saa 4 usiku, ya.
Usiku.
Saa 4 usiku hata chakula kipo, movement zinaendelea, na hapo nimetoka saloon.
Okay. Watu movement zinaendelea. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaona okay, kuna gari likawa linakuja. Kwa hiyo lilivyokuja likawa napiga honi mtupishe pale. Mimi nikaona sasa hapa sasa mimi ndo nilisogelea gari sasa.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nikae kwenye bonnet kwamba sikiliza, simama. Kwa hiyo wale walivyoona sasa tunamulikwa na watu wanaona, ndo wakakimbia.
Mm. Wale kuwa na nia ovu kabisa wale.
Kwa hiyo yeah, the goal I think ilikuwa ni possibly because nilikuwa na handle a lot of information za watu, so maybe kuna watu walikuwa wanataka simu wa kuchukua.
Mm. Yeah. Simu hawakuichukua.
Mpaka leo ninayo. Yes, this one zilikuwa mbili, ilikuwa SE hii hapa na hii hapa.
Ah.
So baada ya hapo sasa ndo nikasema I think I need to change up my mind.
Mm.
So baada ya hapo ndo nikaja da. Sasa nilipokuja da ndo nikasema sasa sita post.
Du.
Kwa yani hautaki ujue niko wapi. Wewe Sky ni my friend, wewe utajua fresh bila shida, utajua Gibson yuko hapa, you are my friend.
Mm.
Lakini the public I think is not that important.
Okay.
Umo ndani sasa niliinvest kwenye internet kwa sababu niliunganisha internet unlimited, alafu nikahakikisha I can study and I can read everything anytime I want.
Mm.
So nilikuwa na kesha, yani kila siku na kesha tu mtandaoni, na kesha nasoma, na take different courses, Coursera, Udemy, naangalia tutorial YouTube za watu wa DIY, nasoma masuala ya betri, kwa sababu hapo sasa mimi sio mwajiriwa tena, mimi sina mshahara.
Yeah.
Hela ya kula mimi nitajua nitakula nini. Yani nisipofanya ile, unaambiwa asiyefanya kazi na asile, ndo niliiona. Kwa sababu ya nisipofanya kazi sitakula, na internet itakata, sitaweza kulipa kwa mwezi.
Ah. Na kweli kabisa.
So hapo kidogo akili nilijifunza, ukijiajiri brother, akili inakuwa.
Mm.
Ukiajiriwa, let's be true, akili haikui, kwa sababu una uhakika brother, kuna muda unaweza kula mshahara wote ukapigwa hivi ukasema sasa huu mshahara huu unaula wote, alafu unamaliza pia.
Mm. Eh.
Sasa hapo ndo unaanza kupata stress, unasema sasa sikiliza, huu mshahara mwingine unaokuja huu, mipango pa pa pa.
Mm.
Ukifika tena so unakuta ile hela haiwekeki, ila ukiwa unatafuta ya kwako, hata ukipata 10,000, unajua 10,000 ni hela kubwa sana ukiwa ya kwako, ila ukipewa 10,000 unaweza kununulia vitu ukaenda out ukala.
Mm.
So nikaanza kufanya applications tofauti. The target nilikuwa nataka nifanye application 400.
Mm.
Kuna websites nyingi, nafikiri vijana wanatakiwa pia wafahamu.
Yeah.
Kuna opportunity desk, kuna opportunities for youths, lakini pia unaweza ukagoogle tu funding opportunities, competitions and whatever, zipo Google. So mimi nilifanya application 400 nikiwa na target ya kupata 100 level 1.
Mm.
Yani unajua kuna ile unaweza ukaingia nusu finali alafu finali usiingie. So nikawa nimetarget nipige 400. From experience, huwezi kupata kila unacho apply.
Yeah.
Yeah, so you need to aim high to get low. If you aim low you get nothing. So kuanzia huo muda wote nilihakikisha sija cross Lugalo, sijawahi kwenda Mlimani City, sijawahi kwenda swimming, yani sijawahi pop anywhere ambayo itanipeleka bata, because I wanted miezi hiyo kuwa na focus.
Mm.
Na nafikiri naweza nika share out the experience kwamba ukijicut off na simu kwa miezi 3 au 4 utafanikiwa.
Mm. Mm.
I think that's the key.
Tafanya vitu vingi sana.
Yeah. Sababu hivi unajua simu ni distraction.
Yeah, kweli.
Yani simu bwana, 90% ya vitu tunavyofanya kwenye simu havina umuhimu kwenye maisha yetu. Ni 10% tu ya watu ambao tunawasiliana nao pale.
Absolutely.
So ukiweza kumap ni nani wa muhimu kwenye maisha yako, wapi, saa ngapi, ukawacheck, that makes sense. So baada ya hapo sasa ndo nikaanza sasa kunetwork na watu wale ambao nimewagundua sasa kwa muda huu niliokuwa kimya walinitafuta, kuna kitu wanaweza kuadd, nikaanza kunetwork sasa, zile applications zikaanza kutiki moja moja. So one among the achievements nilipata ni Umoja wa Mataifa walinitumia meseji kwamba Gibson, umefanikiwa kupita kati ya application 5,000 zilizokuwa applied dunia nzima, umekuwa kati ya vijana 17 walioteuliwa na Umoja wa Mataifa kuchampion SDGs.
I say.
So SDGs ni Sustainable na Development Goals, malengo ambayo yana tunataka kuachieve by mwaka 2030 kwa ajili ya kusolve vitu tofauti kwenye jamii. Na mimi nilishinda hiyo sio kwa sababu niliapply, ni kwa sababu ya kazi ambazo huwa nafanya za betri. So mimi nilishinda kwa SDG ya clean na affordable energy ambayo ndo nai champion.
Yeah.
Kwa hapo nikaona sasa okay, door ya kwanza imefunguka. Baada hapo tukafanya,
Ambayo hichi ni kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi.
hata sasa hivi tunaendelea na nitakuwa kwenye kikao kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa mwaka huu ambapo nimekuwa invited, kwa nitaenda huko pia kwa ajili ya kuchampion the same thing ambayo nilifanya application miezi ile minne ambayo nimejifungia.
I say.
Yes, lakini pia nikafanikiwa kushinda mashindano ya Climate Launchpad ambao ni yanadili na watu ambao wana initiative za kusolve matatizo ya mazingira duniani. Kwa hiyo tulianza shindano la Kitanzania, nikawa mshindi. Tukaenda mashindano ya Afrika, ilikuwa wanarani watu wa Egypt, nikashinda. Then finally ikawa dunia nzima ambapo mimi nikawa mshindi wa pili. Kwa hapo at least ndo nikapata support ya funds, lakini pia nikapata support ya kuelewa jinsi gani climate issues zina run around the globe, kwa sababu mara nyingi mimi kwa mfano sasa hivi ukiwasha generator huwezi kuquantize ukatuambia carbon dioxide kiasi gani ile generator limetoa. Ukiwa tunafanya malengo kujua kwamba tunataka tupunguze amount ya emissions za carbon dioxide duniani, lazima uwe na tool ambayo inaweza kupiga mahesabu kwamba umeemit carbon dioxide kiasi hiki. Kwa hiyo nikutana na Climate KIC, ni kampuni ya ambayo ipo UK, ambayo sasa hivi inani support kwenye masuala ya mazingira, lakini pia inanipa different connections kwa ajili ya kuhakikisha tunaweza kumove forward. Lakini pia baada ya hapo nikawa shortlisted na tuzo moja ya Uingereza, the Royal Academy of Engineering, walikuwa wanaandaa the African Prize. African Prize ni prize inayowachukua wa Afrika ambao wana innovation waweza kutengeneza wao zinazotatua matatizo kwenye jamii zao. Kwa na mimi nilifanya application, nilijieleza vizuri, nikawa kati ya vijana 16 ambao tulichaguliwa, tukaenda Uingereza. So kule tulifanikiwa kufanya vitu vingi. I think that was yes.
Ndio hiyo safari yako ya juzi ya UK. Okay.
So I think that that was the life changing moment, kwa sababu ndio ilikuwa safari ya kwanza mimi kwenda kule, na nafikiri watu wanasema the more you go around the more you find out. Na mimi ndo nikaja kugundua kwamba kuna watu wanaishi. Yeah, kwa sababu yes, nilipofika kule niligundua kwamba pia we are taking ourselves too small. Yeah, kwa Tanzania tunajichukulia poa, let's be real. Hata vitu ambavyo tunafanya, yani let's be real. Watanzania wengi sana wanafanya vitu hivi vikali sana, tunachukuliana poa kupita kiasi. Na sio kosa letu, maybe from mindset, lakini pia maybe hatuheshimu kitu ambacho kipo. Kwa sababu mimi nimefika London, watu wanashangaa, uliwaza nini wazungu?
Yeah. Kitu kama hiki.
Uliwaza nini kutengeneza hivi? Ulijuaje? I was like, hey, jamani huku nyinyi mpo vizuri. Lakini na wao ndo wanashangaa, yani hebu njoo ongea naye huyu hapa, is doing a great stuff, anafanya Africa. I was like, ha, kumbe sisi ni wakubwa sana huku, sema tu maybe hatujapata exposure.
Yeah.
So it's not that sisi kwa mfano wa Tanzania, hata vijana wanaofanya vitu vyao wasijichukulie poa. I think this one they should know. Ni issue tu kwamba hawajakutana na watu sahihi. Yani ile si kwamba tunatengeneza Range Rover tunaenda kufanya marketing vijijini.
Yeah, ndio ambacho kipo. Yani watu wanakuona they don't make sense. It's like wewe unachukua iPhone 14 Pro Max, unaenda kwa bibi yangu, atachukua kiswaswadu, hana huo muda, haelewi what is iPhone 14 Pro Max. So we need to meet the right people, kwamba watu wanaoelewa. So tulipofika kule tulipata mafunzo pia, tukasaidiwa jinsi ya kuadvance technology. Nafikiri ndio teknolojia pia ambayo nimeincorporate hapa, nimepata skills kutoka huko.
Ah. Yeah.
Lakini pia baada ya kupata wataalamu pale, nilifanikiwa kukutana na mtaalam mwanzishi wa kampuni moja inaitwa About Energy, Gavin White, ambaye yeye yupo kwenye chuo kati ya chuo top 5 vyuo duniani, the Imperial College of London.
Mm-hmm. Mm.
Sasa nilifanikiwa kwenda pale pia.
Ah.
So hiyo kampuni ipo kwenye basement, yani chuo kipo juu, alafu ukiingia chini ndo kuna kampuni, kuna viwanda, kuna kila kitu yani chini.
Yeah. I say.
Kwa hiyo yeye amesoma juu, alafu baada ya kugraduate ameanzisha kampuni chini, na kuna mashine nyingi. Wao wana test battery, hizi battery zilizokufa wanajua jinsi gani zitapata life ya pili, jinsi gani unaweza kutabiri labda uchimbe lithium wapi, kiasi gani utengeneze battery ya aina gani.
Mm.
So nilikutana naye ambaye na yeye alikuwa interested na ninachofanya, na sasa hivi wakati tunaongea na partnership Waga ina partnership na About Energy ya UK, ambayo we are sharing the ideas kuangalia jinsi gani teknolojia hii ya Tanzania tuta improve kuweza kuwafikia watu wengi.
Wow.
Na nafikiri nilifanikiwa pia kukutana na wanafunzi wengi pale ambao waliniaminisha kwamba Tanzania pia tunafanya vitu.
Yeah.
Yani ni ile tu maybe unajua wewe unaweza kuwa na nguvu afu hujiamini, so hauna.
Mm.
Na mimi naweza kuwa sina nguvu nikakutishia hadi ukaogopa kupigana na mimi, kumbe sina. So wao niliona wametambua value ya nilichonacho na walikuwa wamefurahi, so it was happy. Lakini pia nilifanikiwa kwenda Cambridge University. So ni chuo ambacho tulikuwa tunakiona Google, YouTube wakati tunasoma.
Yeah. Niliona picha zile mzee.
Yeah, lazima ni post. Yes. So Cambridge tulienda kwa ajili ya kuweza kuangalia how can we include sustainability kwenye program zetu. Program nyingi ambazo tunazianzisha huwa zinakuwa zinakufa ghafla. Ya unaanzisha Waga leo, baada ya mwaka haipo.
Mm. Una mzuka mwanzo, lakini baadaye inapoa.
Yes. Inapotea. Yes, tunasemaga nguvu ya koka.
Yeah.
Ukifungua then nani. So ambacho nilienda kufanya pale kuangalia how can we make biashara yetu iwe sustainable, iwe na mwendelezo.
Mm-hmm.
Lakini pia kulikuwa na mashindano pale ya pitching ambao tulishindana kupitch ideas. I was the winner.
Ah.
Yani sikuamini kwamba mimi kutoka Mafinga naweza kuwin Cambridge.
I say.
Na mpaka kwenye website yao mpaka leo ipo. Gibson Kawago kutoka Tanzania ameshinda kwenye project yake ya betri na hivi. Sikuamini kabisa.
I say.
Ndo nikaja kugundua we just don't have a way to unleash power tulionayo ndani yetu. Yani tuna nguvu lakini ile tu unakuta unaogopa ogopa. So we should not be afraid, kwa sababu nilipofika pale ndo ikanifungua kwamba hey, mwanangu inabidi niongeze speed.
Mm.
Kumbe watu wanaelewa mchongo. Kumbe tunachofanya ni kitu sahihi.
Mm.
So hata kwa sababu project hii ya Waga, hii ndo project nilifanya form 6 Ilboru wakati namaliza shule.
Ah, yeah.
Lakini hii ndo project nilifanya chuo DIT wakati namaliza chuo. So project zile za chuo wanafunzi huwa wanaandika ujinga. Wengi huwa wanafanyiwa, wanaenda kutafuta idea ya ajabu ajabu, imradi tu
Yeah. Ili mradi process ile stage ipite, amalize aondoke zake.
kabisa. I think naweza nikawashauri pia wachague kitu ambacho wanaona watafanyia kazi, kwa sababu mimi ndo hii inaendelea nao mpaka kesho.
Yeah. Mpaka leo.
Yani kitabu nilichofanyia shuleni, nilichofanyia chuo, vyote ninavyo na ndo idea ile ile.
Yeah.
Kwa baada ya hapo sasa nikaanza kufanya tour kwenye magari ya umeme.
Mm.
Hapo sasa ndo palikuwa interesting, kwa sababu tunatamani magari ya umeme, tunayaona. Na hapo nafikiri nilikuwa happy sana kuweza kuendesha Tesla Uingereza.
Yeah.
Yani kwa sababu nilipata experience, kwanza gari haina kelele, gari inakimbia, alafu gari ina automation nyingi.
Mm?
Yani kwa mfano labda ni share features chache ambazo ziko very interesting.
Yeah.
Ukiwa kwenye foleni, ukiwa kwenye Tesla, unaweza ukaiset range, imtambue mtu aliye mbele, imtambue mtu aliye nyuma, i maintain distance fulani, we chill, fanya issue zako.
Mm.
Itakata kona, itanani, itapunguza speed, itaongeza wakishaondoka foleni. Yani sio ile unakuta foleni imeondoka mnaanza kumpigia honi, pip, pip, pita pita.
Yeah.
No, Tesla yenyewe ina sense, akiondoka na yenyewe inaondoka bila wewe kuendesha. That's one of the best features. Lakini pia kuna autopilot.
ambayo yenyewe ina sense mazingira alafu inajiendesha yenyewe kote. Yani it's amazing kwa sababu wewe unakaa kwenye gari umetulia tu. Cha muhimu tu sasa hivi kidogo wameongeza security, inatakiwa uguse usukani ili usilale, kwa sababu wengi walikuwa na misuse hiyo feature kwamba mtu analala. So sasa hivi ili autopilot ifanye kazi, at least sense umegusa usukani, so ikigundua hujagusa kwa muda fulani inaenda kusimama. Yes, lakini pia the best part ambayo niliexplore ni Tesla imeunganishwa na internet muda wote. So ukinunua gari unafunga chip, yani kama unavyoweka line kwenye simu, kuna mtu ananunua line anaweka kwenye gari, anaweka mle, alafu it's very complicated kwa sababu system iko fully integrated.
Yeah.
Ukinunua gari unaweka kadi yako ya benki, unaweka ID zako zote, unaweka kila kitu. Ukiwa mtaani umekimbiza speed, ikifika kibao cha 50, ikiona 50 na kupunguzia 50 ili usipigwe ticket. Yenyewe itafanya hiyo kazi. Sehemu kama kibao ametoa, kwa sababu kuna sehemu zingine unakuta vibao havipo. Kuna zile sehemu unakuta umepigwa tochi alafu haukuona kibao, kwa hiyo unaweza ukawa hauelewi, maybe kimejificha ama kuna shida imetokea. Ramani ambayo ipo UK wamesynchronize na gari. Kwa hiyo gari linajua ukiwa mitaa fulani spidi yake ni hii. Kwa hiyo hata kibao hamna, inajua kabisa sheria za nchi zinasema ukiwa mjini spidi ni hii. Kwa hiyo hata ukikimbiza zaidi ya hiyo inakupa warning, brother, umezidisha spidi, upo tayari?
Yeah.
Ukitaka kuioverride vizuri, hata kama kibao, lakini yenyewe imeshakupa warning, so hata ukipata case it's your own issue. Lakini the best part ni charging station. Wana station za kuchaji ambazo ukifika kwenye charging station, utofauti sasa wa Tesla na zingine ni kwamba zingine lazima uweke kadi, ulogin, kuna system ujaze pale. Tesla unaenda kuchukua mkonga, unachomeka kwenye gari, unachaji, ukimaliza unatoa, haujabonya chochote, yani haujafanya chochote. Yenyewe itakalculate umechaji kiasi gani, yenyewe itakata hela benki moja kwa moja kwamba umetumia hela kiasi fulani, tayari ushaweka kadi ya benki imesha synchronize, itamaliza. So they are very advanced in terms of teknolojia. Lakini the best part, Tanzania maybe huwa tunaogopa kutumia magari ya umeme. Kuna kitu tunaita range anxiety, yani hofu kwamba gari litazima njiani. Hata UK wanalo. Wazungu pia wanaogopa kwamba gari litazima. So tusihisi kwamba sisi ni Waafrika tuna hofu kwamba magari ya umeme ni jao. Hata kule hiyo hofu ipo, na hata makampuni yenyewe yanajitahidi kuwaelewesha. Hata wazungu wenyewe wengi hawaamini katika magari ya umeme, wanaogopa hicho hicho. Lakini the best part ni kwamba kwa mfano gari ya umeme unakuta ukichaji full inaenda kilomita 400. We kilomita 400 ni wapi? Umeona?
Na wengi tunapiga misele tu mjini pale nyingi sana.
Yes, unachaji tena.
400 zikiisha unachaji tena.
Kwa hiyo nilichokuja kugundua ni ile hatuna hiyo taarifa, na ndio hata mimi najitahidi at least hata kupitia interview wa Tanzania watafahamu, yes, kwamba imagine gari inaenda kilomita 400, hata zingine zimeshuka mpaka 150.
Yeah. Kushare hivyo vitu, yeah.
Jiangalie wewe hapa Dar es Salaam, hiyo gari yako ambayo unayo huwa unatumia kilomita ngapi? Unakuta kwenda kazini kilomita 10, kurudi 10 au 20 20, so kwa siku unakuta umetumia 40. Halafu the best part kuliko zote ni kwamba zile charging station tunazoziona barabarani wengi hawatumii. 80% ya magari ya umeme yanachajiwa nyumbani. Kwa hiyo kuna infrastructure ambayo unafunga kwenye nyumba yako kwamba ukinunua gari la umeme, huu umeme ambao hata hapa SnS tunatumia, unaenda kwenye main connection, unaifunga ile system ambayo ina convert huu umeme kuwa umeme wa gari, halafu unaweka nje sehemu ya kuchomeka chaji.
Yeah.
Gari lako ukipaki, unatoa ule mkonga, unachaji kwa kutumia luku ile ile ambayo umejaza ndani. Kwa maana hiyo, hata kama gari lako limeisha chaji, imebaki 20% au 30%, ukifika nyumbani si unalala, halafu usiku unaacha gari linachajiwa. Kwa ukifika asubuhi gari limejaa. Kwa hiyo wengi pia ambao wana magari ya umeme kule wanatumia kwa staili hiyo. So baada ya kufanya hiyo tour, nikaenda tour pia kwenye makampuni yanayotengeneza charging stations, sehemu za kuchajia magari. Nikaanza kuona kwamba Dar es Salaam tukitaka charging station najua tutaweka kwenye mall fulani pale, sehemu ya nje ya parking pale. Nimeshapita malls kadhaa kuangalia wapi tunaweza kufunga hizo charging stations. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ndo nikasema nirudi sasa Tanzania kuimplement ambacho nimekipata ili tuweze kumove forward.
Unaona kwamba Waga ikifanya projects za magari ya umeme huko in the future?
Yeah, kabisa. Kwa mfano sasa hivi, just I think hii ni exclusive hapa.
Yeah.
Waga tuna partnership na watu fulani kutoka UK, Tunaangalia jinsi gani tutapilot magari ya umeme. Sababu magari ya umeme hatuleti kichwa kichwa.
Ah. Yeah.
Ni lazima kwanza tulete, halafu tuanze test ride. Kwa hiyo nafikiri tena tena wewe utapata exclusive. So soon tutaleta magari ya umeme Tanzania, halafu tutaweka hizo charging stations, halafu tutawaruhusu Watanzania wao wanakuja kutest kuendesha magari ya umeme. Unajua hakuna raha kama kutest, yani wewe ukishaendesha ndio utapiga simu, naomba gari hilo ninunue.
Ah.
Yes, so tutaleta hapa, tutakuwa na waruhusu wa Tanzania waweze kulipia, labda unasema kama hivi unavyoenda sehemu kucheza ku swimming, basi yes, unakuja pale unatuonyesha leseni, kweli una kibali cha kuendesha gari Tanzania, hivyo tunakupa, tunazunguka mjini upate experience ya magari ya umeme yapoje, wakati teknolojia ambazo sisi tunazifanya undercover tunaendelea kuzifanyia kazi.
Yeah. Jaribu mwenyewe.
So pale Watanzania watakapokuwa tayari kutumia magari ya umeme, basi na sisi tayari tunajua teknolojia yetu ya betri tunakuwa tushaipush.
Sasa hivi Waga ndio iko kwenye mazungumzo makubwa hayo.
Yeah, nafikiri mengi ni exclusive, so sijayaongea, ila hayo ni baadhi ya mambo ambayo Waga inayafanya, na nashukuru nafanya na watu sahihi.
Ah? Mzee, mzee.
There are good people upstairs na wana future na wana malengo mazuri na Tanzania, so tunaenda kubadilisha Tanzania.
Yeah.
Yani Tanzania baada ya miaka kufikia mwaka 2027 tutakuwa tumeanza kuona mwanga. Kufikia mwaka 2030 wote tutaona tunaongea lugha tofauti, tutaanza kuelewana yani. That makes sense.
Future ya Waga unaionaje labda in the next 10 years?
It's a life-changing company. Ni kampuni ambayo itakuwa ni for everyone, kwa sababu tuna target kusolve matatizo ambayo yana experienciwa na watu wengi ambao tupo hapa.
Yeah.
Lakini pia tunaona ni kampuni international, and it's not only kampuni ya Tanzania.
Yeah.
No, ni kampuni ambayo itakuwa ni global. Probably tunaweza kufungua branch somewhere X ambako tunaweza pia tukafanya nchi tofauti na hapa ambapo tutafanya pia operations.
Oh, nice. Nchi tofauti na oh, nice.
Kwa hiyo ni kampuni pia, yani the best of Waga ni kwamba ni kampuni ambayo tumetarget kuja ku create minimum ajira 15,000.
Ah.
Yeah, so with time, yani the target sio kwamba tu watu wao wanaona Waga inakuwa. No, I think the best part ni kuhakikisha watu wawe wanakuwa kupitia Waga. So sisi Waga hatutaki ikue yenyewe. Sisi tunataka watu wanaoizunguka Waga wakue. Sasa sisi the city of Waga ndo tutakuwa sisi members, kwamba kama unatumia teknolojia yetu wewe ni member of the city of the Waga, alafu utapata access to exclusive services, lakini pia yani maisha yako wewe yabadilike. Tunataka maisha ya Mtanzania, yani success ya Waga, yani wewe ukitaka siku tukwambie Waga tumefanikiwa, usijaji kwa hela, because money is nothing. Na mimi sina ndoto za kuja kuwa tajiri mkubwa. Utajiri ukija wenyewe ndo unakuwa umenifuata, lakini mimi sina ndoto hizo. I just want to make change. Siku ukikutana na Watanzania wanasema tunashukuru Waga imeweza kutusaidia kutupa power pack, tumesolve hivi. Ukiona Watanzania wengi wanasema, hayo ndo mafanikio ambayo sisi ndo KPI tunaangalia.
Hayo ndio mafanikio.
Mafanikio pekee ambayo sisi tutakuwa tayari kuyaongelea ama kunani ni watu waongee mafanikio walioyapata kupitia sisi, na sisi hapo ndo tutakuwa tumefurahi.
Okay.
Yes.
Turudi nyuma kwenye swali ambalo litakuwa liwe la kwanza lakini sio issue.
Yeah.
Waga inasimama nini hapo?
Waga inasimama kwa Wanted Garage.
Wanted Garage.
Yes.
Okay.
Yeah. So I think it starts with my story. Wakati nakuwa mimi nilikuwa nafanya vitu vingi. Mimi nilikuwa nafundisha tuition, mimi nimefundisha QT msikitini Mafinga pale. Nashukuru mwanafunzi wangu mmoja amefanikiwa kumaliza chuo Mwalimu Nyerere, amemaliza amevaa mpaka joho. Yeah, I think mimi naweza nikasema na furaha, yani walimu wamebarikiwa sana. Trust me, kwa sababu I'm trying kuona, imagine huyo mwanafunzi ka graduate hanipi hela, hanipi, mimi nimefurahi tu kwamba mimi nilikufundisha QT na umemaliza chuo.
Yeah.
Yani furaha nilionayo mimi, nimeona kumbe hata walimu ambao walitufundisha wanafurahi hivyo. Nafikiri na walimu pia wabarikiwe sana popote walipo, kwa sababu hata mimi mpaka nimefika hapa wenyewe wako pale pale.
Yeah. Maana wanabaki pale pale, wanaowafundisha wanapita, wanapita, Yeah.
I think walimu ni wito. Yeah, kwa sababu mwalimu bwana atakuwa pale pale, mwanafunzi atakuwa bilionea, atanunua nini, ata na nini, atakuwa nani, walimu wapo pale pale.
Yeah.
Ndio maana I always like to give back to my teachers, especially walimu ambao na contact nao, nafahamiana nao.
Hata kuwashukuru, yani I always want to make sense kwamba ulichofanya ni hivyo. So nilifundisha QT, wanafunzi kadhaa wakaenda, nilikuwa mwalimu wa tuition ile, unajua watu wakimaliza form 5 na 6 tunapiga kwanza kitabu wananili, wakiingia chuo semester ya kwanza na pili wanajua kila kitu kabla ya mwalimu.
Yeah.
So I was doing that, lakini pia nilikuwa choir master. Nimesoma Don Bosco Seminary, nimekuwa choir master for 5 years. Hapo napiga nyimbo zile za gospel na conduct pale mbele, tukienda kwenye misa kanisani na conduct.
Yeah.
I think hiyo ilikuwa inanipa sense ya music, kwa sababu nikaanza kujifunza kutengeneza music, nilikuwa producer pia. So watu ilikuwa wakifika nyumbani kwa mama, huyu anataka beat, huyu anataka nimtengenezee redio, nilikuwa fundi redio, natengeneza na TV, huyu anataka nimfundishe tuition, huyu sijui kapewa homework anataka nimsaidie to solve, nimuelekeze inakuwaje. So watu wakaanza kuniita wewe wanted, wewe mwanangu, wewe ni wanted, mbona tunakutafuta kila siku? Alafu unfortunately nafikiri nimetoka kwenye mazingira ya kawaida, so sikuwa na ofisi at that time, nilikuwa nafanyia kazi kwenye garage ya baba yangu.
Yeah.
So that space watu wakikutana wakawa wanakuja garage.
Kila mtu ana shida yake.
Kwa hiyo kila mtu ana shida yake, so wanakuja kwa Wanted ambaye anashinda garage. So that space ikawa inaitwa tunaenda the Wanted Garage.
Ah.
So we are going to the Wanted Garage, tukakutana na Gibson, hivi atakuwepo ama atakuwa wapi? So baadaye nikagundua so Wanted Garage hivi si Waga. Nilipoitaja tu kichwa kikawa active.
Hapa hapa.
Yeah, nikagundua mbona kama jina ina make sense. So baadaye ndo nikaona yeah, sure, this is Waga because ina make sense kwangu na it tells my story. I think mi napenda sana kuwa real. So this is a real thing. So I didn't come up from nowhere.
Yeah. Wow.
Yeah.
Gibson, I wish tungeongea zaidi na kuna part ya maisha yako ni hifadhi hapa ili next time ile miradi mikubwa ikija tukioiongelea hiyo tutashare pia na hiyo story, other side ya maisha yako.
Yes. Yes.
Lakini kwa leo nataka tusiwachoshe na hii, lakini tumeishia vizuri sana na I'm telling you, nilikuwa sijui kwa kiasi hiki ambacho nimejua leo kuhusiana na wewe.
Sawa sawa.
Na kufollow, najua naona mishe zako, picha unachokifanya, lakini sikuwa najua kwa ukubwa huu uliotuelezea hapa.
Yeah, asante sana. Asante sana.
Najua vitu vingine ni confidential zaidi, vikubwa hutakiwi kuvisema sasa hivi, lakini vitakuja kuwa wazi in the next
Shukrani sana. Exactly. Yeah. Next years, yeah.
years ama kipindi kinachokuja, au sio?
Months pia.
Lakini niseme mzee, big up sana, na mtu akikuona hivi ni ngumu sana kujua kama hii ndio Wanted Garage.
Yeah. Asante sana. Yeah, ngumu sana.
Hatari sana.
I always love to be low key.
Yeah.
Yes, low key is the key, man.
Mzee, unafanya vitu vingi. Social media usimamii tena sasa hivi?
Nasimamia exclusive. So just yeah, by the way umegusa sehemu nzuri.
Okay.
Huwa napenda kufanya kazi na mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi, lakini simtafuti mtu tufanye kazi.
Okay.
It's because nikikutafuta I think I will force you. You might misbehave kwa sababu you think I need you. So wengi ambao nafanya nao kazi huwa ni if you trust me and you think I can handle your social media, I do that. Na nakwambia tu like now kuna wasanii wengi the new generation ambao nimefanya nao kazi kwenye digital platforms na kwenye hizi nani social media accounts.
Ah.
Kwa mfano wasanii ambao I'm very proud of ambao nimefanya nao kazi, kuna Balaa MC. Wimbo wa kwanza upo kwenye akaunti yangu.
Ah, bala. Okay.
Mchumba mbona utokei mama we, that is song alinitafuta tu, brother nakuamini na kuona hivi, hebu niwekee kwenye digital.
Yeah.
Mimi nikaweka kwenye akaunti yangu nikakaa nayo, ngoma ikaenda, ikawa viral, akakua. Sasa hivi tunafanya naye kazi professional.
Yeah.
He trusts in me, na ndio maana tumefanya hivyo platform.
Ah.
Platform toka yupo kwenye lebo ya mwanzoni tumekaa, he had a dream, akawa na anajielewa kwanza.
Yeah.
Mimi nafanya kazi na watu wanaojielewa, ukijielewi tu log you out. So akanitafuta like, bro we can work this out nini. Tumefanya naye kazi, tumejipush mpaka alipofika sasa hivi ana label ambayo anafanya nayo kazi.
Yeah.
He works there, I'm very happy. Kuna Loni Music ambayo tumefanya nao kazi. Yes, na kuna wasanii wengine wakubwa kabisa ambao wapo hapa nchini tumefanya nao kazi. So na pia tunafanya nao kazi. If you want to work with me, yani uoneshe future. Mimi huwa napenda kusaidia vijana wenye future. Na 90%, labda nikupe tu code nyingine, na ma underground, yani wale wasanii ambao wewe najua huwezi kuwasikiliza kwa sababu okay, wanaweza kuwa wanaimba vibaya na sound vibaya, ila mimi naamini watafika sehemu zaidi ya 100.
Yeah. Uh-huh. Okay.
Au hawana uwezo wa kunilipa Yani by the way hawana uwezo wa kuni access. Lakini unajua kwa nini nawaheshimu na nafanya nao kazi? It's because wamenifuata, blaza, naomba nisaidie na hivi. Mimi ukiomba nikusaidie, mimi nakusaidia. Nimewekea kwenye nyimbo kwenye digital platforms bure, nawasaidia kubrand accounts zao bure, because I believe kwamba at one time mimi nitakufa.
Okay.
Yani mimi naamini katika kufa because yani kifo kinatokea pap. So huwa naamini nikisaidia watu wengi, at least mimi nikikusaidia wewe, wewe utasaidia wengine. Kwa hao vijana mia najua hata wao wakikua, wakiombwa collab basi watawasaidia wengine ili pia wajipush vijana waweze kwenda forward.
Yeah. Okay.
Yeah.
Da, huyu jamaa ana vitu vingi sana. Si anapata muda wapi wa kupumzika, lakini ya tutaongea next time. Lakini Gibson, asante sana kwa muda huu. All the best na hongera kwa akili hii kubwa ambayo Mungu amekujalia, lakini vile vile wewe mwenyewe umeweka effort zako hapa.
Shukran sana. Asante sana, nashukuru.
Au sio mzee?
Yeah.
Mimi niseme pia asante kwa hiyo, kama ukikutana na picha maarufu ya Gibson akitabasamu na kucheka na Kamala Harris, basi ndio huyu, na ujue kwamba kumbe alistahili kupata ule wito pamoja na wale wengine wa vijana walioitwa pamoja na Kamala. Hongera sana na asante wewe ambaye umekuwa nasi katika mahojiano haya. Hadi next time, kwaheri.